Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambapo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe na kwa upita taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Rich Sport sambamba kabisa na Sun Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Sun Sport na Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyo hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, na leo tumepata mechi kati ya watani wa jadi, kwa maana zungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 na ni Yanga Sports Club dhidi ya timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, hapa ni Simba Sports Club katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mechi imeanza saa 11 kamili kabisa za jioni na kutamatika mida ya sasa hivi. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale kutafuta magoli ya mapema mapema, kwa sababu tukijaribu kuchanganua mechi hii ambayo imehappen this time around. Kumbuka katika kipindi cha kwanza alifunga Okla katika hatua ya dakika 15, lakini pia katika dakika za mwisho mwisho kuhakikisha kwamba ile hatua ya kwanza kukamilisha dakika 45 alifunga Azizki kiwango bora kabisa na kiungo bora katika nchi ya huko Burkina Faso. Kila mtu ametamani kujua nchi imekaje katika hatua hapa na pale, na kila mtu anatamani kujua katika engo ambazo wametumia katika hatua ya kuhakikisha wanapata magoli ya mapema mapema, huku kocha Nabi anaongoza kikosi cha upande wa Yanga, lakini pia huku kocha Juma Mgunda, kocha Mswahili, anaongoza kikosi cha upande wa Simba. Kila mtu anatamani kujua katika engo zimekaje katika sile hapa na pale, labda huenda timu ya Yanga wametumia kiwango gani kuhakikisha kwamba waleta magoli ya mapema mapema, upande wa Simba wametumia kiwango gani wanaleta magoli ya mapema mapema, kwa sababu kuhakikisha kwamba hatua ya kwanza wamefunga Okla, lakini pia hatua ile ile ya kwanza mwishoni amefunga Azizki kiwango kutoka Burkina Faso, na siku ya leo ndio ameshakwisha kutamatisha mechi kati ya watani wa jadi. Tupo ndani ya ligi kuu Tanzania, ambapo kuhakikisha kwamba anatafuta mtu ambaye mdedri wa kupata NBC Premier League katika hatua ya hapa na pale. Nani atakuwa mdedri katika hatua ya kutafuta magoli haya na nani atakutana katika hatua ya kupata magoli ya mapema mapema. Kumbuka hii issue hii ligi kuu inaongozwa na rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia, hata Harmonize na Ommy Dimpoz wameshakwisha kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kutafuta magoli ya mapema mapema. Kila mtu anatamani kujua issue imekaje katika hatua hapa na pale, na kila mtu anatamani kujua labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa anamzungumzia Hajimanara amezungumza nini? Amezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo kwa kweli katika mitandao ya kijamii. Kabla sijakujuza, kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, uambie nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa anamzungumzia Hajimanara aka Bugatti amezidi kuupiga mwingi katika hatua ya hapa na pale katika masuala mazima ya kimpira. Licha kuwa kwamba amezidi sana kusifika katika hatua ya kimpira, lakini amehakikisha kwamba mpira wa hapa Tanzania umezidi kuwa mkubwa. Bwana amejaribu kutupa dongo upande wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, hapa naizungumzia Simba Sports Club. Amesema hawana kitu chochote kwa sababu amesema hawana kitu chochote, hawawezi kwa kila kitu kwa sababu katika mpira wenyewe Yanga ndio wanaongoza. Ni kama ameambia timu ya Manyonyo haina chochote na haina cha kuwafanya chochote katika hatua ya hapa na pale kutafuta magoli ya mapema mapema. Kwa hiyo inasemekana wazi kwamba wamesema Manyonyo Makolo hawana chochote, kwa maana hakuna chochote walichokifanya katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Amesema ukicheki katika safu zote basi zimepambana kuhakikisha kwamba wanatafuta magoli, lakini pia basi wamepigwa sana chenga na kuangushwa. Hata Zimbwe Jeyala kapteni wao basi ameanguka anguka vibaya vibaya kweli kweli, ni kama kawa shout upande wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1936. Jambo hili limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na nakumbuka juzi alisema kwamba mtu Wameitwa mabingwa mara 28, sio mchezo kwa kweli, ni sifa ambayo ni kubwa kwa kweli katika hatua ya kutafuta magoli ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo Simba Sports Club na Yanga Sports Club, Yanga Sports Club wana goli moja huku Simba wana goli moja. Sports Club ni ili hali ya kutafuta kitu ambacho kimehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Msemaji wa klabu nzima Yanga amezungumza vitu vingi kaza wa kaza, vimezua gumzo kwa kweli na vimetake over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu anatamani kujua labda katika engo ambayo wanatumia imekaaje, na kila mtu anatamani kujua labda siri imekaaje katika hatua ya kutafuta magoli haya ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo msemaji wa klabu nzima Yanga amezidi kuipa sifa sana timu yake, na ndio timu pekee kabisa ni mabingwa mara 24 katika Tanzania sasa, na kuhakikisha kwamba wanaleta magoli ya mapema mapema. Watani wa jadi ndivyo ambavyo ukijaribu kufuatilia historia za nyuma kidogo, Amini Yanga walikuwa wanawafunga sana Simba katika hii ligi kuu, lakini pia ligi kuu ya sasa hivi wamekutana watani wa jadi wawili ambao timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 ambayo inazungumzia Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga wana goli moja, Simba na goli moja. Of course ni hatua nyingine ukisha kwamba ameandika historia kwa katika ligi kuu ya mwaka huu, basi wametoka na goli moja moja. Jambo hili limezua gumzo na maswali mengi, limetake over like never before katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua issue imekaje. Kumbuka sasa hivi Yanga wako na hasira za kushushwa katika klabu bingwa barani Afrika na kuhamia kombe la shirikisho na kukutana siku ya Novemba 2 katika uwanja huo. Of course itakuwa ni klabu Africain ya kule nchini Tunisia, huku Simba Sports Club wapo klabu bingwa barani Afrika na kupangiwa makundi mengine. Ndivyo ambavyo katika engo ambao wanahakikisha kwamba basi wataleta magoli haya ya mapema mapema, kuhakikisha kwamba ushindi unakuwa mkali katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu ametamani kujua asili imekaje. Ndivyo ambavyo msemaji wa klabu nzima Yanga hapa anamzungumzia Hajimanara amezungumza kwa moyo, amezungumza kwa uchungu kwelikweli, kuhakikisha kwamba ili swala limezua gumzo, limetake over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu ametamani kujua issue imekaaje, na kila mtu ametamani kujua labda kombe la shirikisho litakaaje katika hatua kuleta magoli haya ya mapema mapema. Kumbuka ameshakwisha kuhamia katika kombe la shirikisho na leo amecheza timu ya watani wa jadi katika ndani ya ligi kuu Tanzania, ambapo inaongoza list ya Tff. Anamzungumzia Wallace Karia. Ndivyo ambavyo msemaji wa klabu nzima Yanga hapa anamzungumzia Hajimanara ametuma swala hili limezua gumzo kwelikweli na limetake over like never before katika mitandao ya kijamii. Kumbuka Harmonize amekuja kusherehekea, lakini pia Dimples naye amekuja kusherehekea kuhakikisha kwamba timu zao zinafunga magoli haya ya wazi wazi. Ndivyo ambavyo siraa imekuwa kubwa katika hatua hapa na pale. Leo ni goli moja Yanga Sports Club dhidi ya Simba, wote goli moja moja, kwa maana Yanga wapo nyumbani. Ndivyo ambavyo swala limekuwa kubwa na limetake over like never before katika mitandao ya kijamii bana. Ndivyo ambavyo wametoka goli moja moja. Mtazamo wako ni upi katika hatua ya hapa na pale alichokiongea msemaji wa klabu nzima Yanga? Je, umefurahishwa na alichokiongea au hujafurahishwa? Kama hujafurahishwa, umefurahishwa, basi niachie comment yako chini na mimi nitaweza kujibu, na utuambie kuhusu lazima la msemaji wa klabu nzima Yanga umchambue kiundani zaidi, na mimi nitakuja kujibu hapo chini, tubishane kwa hoja kisha kwamba soka la hapa Tanzania linaenda kuwa kubwa na inaenda kusifika hapa Tanzania. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sana Sport. Usiniache kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, like, comment, utakuwa mjanja kila siku. Hii ni Richsports na Sana Sports.